On to the next one. I wish mashabiki zangu mpo sawa kabisa kuweza kutazama TV yako pendwa sana Aggrey Media ambayo inakuangazia na inakutangazia taarifa kemkem za make headline katika mitandao kote huko ulimwenguni. Lakini leo hii moja kwa moja natua katika msanii nguli kabisa, msanii ambaye anatangaza vema sana kimataifa. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, hitmaker wa Komasava 2024. Huu mwaka huu yeye anaanza kwa njia moja. Yeye anakuambia anakuja na albamu yake inaweza kudondoka kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kienda kwa jina la Bongo Flava, yeye anakuambia yale yaliyopita, ngoma kama za Zuena yatapita, basi zile ni chafu tu, ni uchafu tu, basi zinazofika basi ndio Bongo Flava yenyewe. Yeye anasema msubiri muone kwa nini mlimpenda wakati anaanza mziki na kwa nini ambaye mashabiki wengi wanamkubali akiweza kufanya ngoma. Basi tusubiri hiyo album ambayo inaandaliwa kwa hivi sasa, basi inaweza kudondoka katika mwanzoni kabisa au kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani, basi yeye atadondosha albamu yake ambayo inadondoka kwa jina la Bongo Flava. Basi sisi kama mashabiki tupo tayari kabisa kuweza kuisubiri hiyo album, lakini pia tukisubiri mziki mzuri kutoka Diamond Platnumz kwa sababu hajawahi kutoa kitu kibaya kabisa mbele za usoni kwetu. Kwa hiyo tunachotaka kusubiri ni mziki mzuri kabisa, na mimi nakwambia mambo ambayo atakuwa anatuambia nini ambacho kinatoka katika albamu hiyo, nini ambacho atakifanya, basi na mimi sita sita kuweza kukujuza mtazamaji wangu ili kuweza kupata notification, kupata habari kwa haraka kabisa ili kuweza kusubiri kwa hamu kubwa sana album ya msanii bora wa muda wote hapa Tanzania. Nikasema hivyo karne, kwa miaka 10 amekuwa akiweza kusumbua sana vipengele vya hapa na pale social media, media mbalimbali za hapa Tanzania zikiwa zikimsema kwamba yeye huenda katika wale top 5 wasanii nguli kabisa, wasanii bora kabisa hapa Afrika, basi yeye anaingia. Ukimzungumzia mtu kama Burna Boy, Wizkid, Davido, lakini na yeye pia anaingia katika kipengele hicho cha wasanii nguli kabisa. Kwa hiyo yeye mwaka huu anaanza kwa kuzindua albamu yake inayoenda kwa jina la Bongo Flava. Kwa hiyo tusubiri tuone kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi itadondoka katika digital platform zote. Basi na mimi hata nitakupitisha baadhi ya nyimbo, lakini pia hiyo album ambayo itadondoshwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa leo hii mimi sina la ziada, nilikuwa nakupa tu good news kutoka hapa Tanzania, lakini pia kutoka kwa Diamond Platnumz. Tusubiri tuone nini ambacho atatuonyesha, nini ambacho atatuambia cha tofauti, kwa sababu kwa hivi sasa ameweza kusumbua katika ngoma za amapiano, akipiga ngoma nyingi nyingi sana ambazo zimake headline, lakini pia collab kali akiweza kuzipiga katika mwaka uliopita. Lakini mwaka huu tusubiri kuone album yake inaenda kwa Bongo Flava. Kwa hiyo mimi sina lingine sema la kusema zaidi ni kuweza kuhakikishia kuwa niweze kukumbusha kuwa usisahau kusubscribe, comment na kulike digital platform yetu ili kuweza kupata notification, uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kunyakulia habari bomba ambayo inaruka hapa Aggrey Media. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.